Tena umejisababishia matatizo. Nilishakuambia sharti namba 2, mtoto akizaliwa kwanza umlete kwangu. Sasa wamezaliwa wawili, mmoja umemfukia. Umejisababishia matatizo.
Sasa mwenzangu, hapa tunafanya fanyaje?
Hakuna cha kufanya hapa. Tusubiri muda ufike.
Sawa mzee Ngame, nitakusaidia. Na ndoa nyingi zinavunjika kwa kukosa mtoto, ila njia uliyoitumia wewe sio sahihi. Na kuanzia leo usifanye jambo lolote bila kunishirikisha mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa afande, siwezi kufanya lolote bila kukuambia wewe.
Ngame, tunakaribia kulimaliza tatizo lenu. Tutakachokifanya hapa, kama hatukufanikiwa, itakuwa ni hatari kwenu, kwangu mimi na hata jamii inayotuzunguka. Sasa basi, tuwe makini kwa kila hatua. Sawa?
Mimi nimekuelewa, kikubwa ni kumuomba Mungu tu.
Kamanda, kwa hatua iliyofikia lazima nikufungie, maana haiwezekani mwili mmoja kuishi na nafsi mbili.
Lakini mimi sidhani kama ninakosa, kwa sababu niliowazuru wao wenyewe ndio walionichokoza.
Hata kama huna kosa, lazima nikufungie, na siku ya kuzaliwa kwako ndipo tutakapokuua kabisa.
Kumbukeni nyinyi wenyewe ndio mlioleta mimi duniani. Haikutosha mlinifikia ningali hai, na pia leo mnataka kunifungia.
Hata kama haijalishi tumekuleta duniani sisi au ikakuleta duniani nani, lazima tukufungie.
Angalizo, malizeni kitu mnachotaka kufanya. Nikikosea japo kidogo tu, nyinyi wote mimi nitawaua, maana nawachukia sana.
Unamtisha nani wewe? Hapo umtishi mtu. Sikilizeni. Tayari nimeshamfungia humu. Hii chupa ina nafsi ya nyoka. Sawa? Sasa basi, nakukabidhi hii chupa. Uende nyumbani kwako ukaiweke sehemu pazuri, sehemu makini, sehemu ambayo itakuwa na utulivu. Hakikisha hiyo chupa isije ikavunjika wala isije ikafunguliwa huo mfuniko niliofunga hapo juu. Pepe. Kingomo. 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 Amka. Hii niliweka hapa ni kinga. Itadumu hapa mpaka ifike tarehe ile aliyozaliwa huyu.
Ndio.
Ndio tunakuja kufunga mjadala.
Nafsi ndio ifungia kwenye chupa hiyo, ndio inaiua. Hapo ndo mwisho wa matatizo. Naomba uwe makini, isitokee hata siku moja ukaja ukatoa hii. Sawa? Ukija kutoka hii kinga ikitoka hapa mkononi mwake huyu Kingomo, matatizo yatakuwa makubwa, tutakuwa tujafanya kitu.
Sawa.
Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kingomo, tunza sana hii, usije hata siku moja katika maisha yako kuja kuitoa hii kinga. Hii ndio kinga yako. Sawa?
Oh my. Vipi? Mbona umekawia kuja?
Mama yupo nyumbani Mai.
Na mbona uko nomo vipi hatutoki?
Nimejaribu kila ninavyoweza mpenzi wangu, imeshindikana.
Wewe hatuwezi kutoka leo.
Ndio.
Kwa mambo tu ya amna.
Wewe
Au sio?
Ah, Dr. Alex.
Oh, majukumu.
Eh, habari bwana.
Fresh kwema?
Kwema, mambo yanaenda?
Eh, upo bwana?
Tupo bwana.
Ah, maana bwana wewe nawe.
Haya haya.
mpenzi wangu, ile siku nilikwambia kuwa nimeibiwa simu, vijana hao wawili hao ndio walioniibia, hasa yule mwenye jicho moja.
Eh. Usi majukumu huyo?
Ndio.
Ah, my God. Majukumu?
Ndio.
Bibi, nipe dakika 1.5. Subiri. Majukumu wewe. Wewe mbona unazingua? Eh, mbona unafeli mwanangu?
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Vipi kuhusu nini?
Oa, mwanangu. Mbona kinyonge kama hivyo mwanangu?
Chana.
Oa, muonyeshe bana.
Unanifanya nini sasa?
Oa mwanangu, oa, malizana naye mwanangu, oa.
Atanifanya nini mimi?
Usimwache hata kidogo mwanangu.
Majukumu, umefeli. Sasa na mimi nitakuonyesha kama mimi ndo Dr. Alex Kabugi. Majukumu. Ana bora ungezunguka kote. Sio ule mrembo. Wewe vipi wewe? Sasa ndo unajua kwa nini jicho moja hauna. Kumbe ni mwizi sana eh? Sasa kama wao wanatoa jicho moja, mimi nitamaliza na la pili. Wewe vipi wewe?
Kuuliza unajiona shababi? Unajiona shababi? Eh? Unanichukulia poa nakuuliza? Si ulikuwa unajiona wewe mwanaume shababi? Unajiweza sana? Eh?
Tako mimi.
Ah, leo hii unajua wewe daktari wangu, si ndio hivyo? Na ulipokuja kunisukuma ulinichukuliaje? Nichukulia kama vile boya boya, uongo. Sema kwa ajili ulinisaidia tu, lakini bila hivyo wewe ningekufanyia kitu kimoja kizito sana yani. Yaani ningekufanyia kitu kizito sana. Oh, dogo, shika. Mpige sachi kwanza huyo, tujue ana nini cha maana.
Shamba kama hivi nzuri. Zimeshoboka mwenyewe. Nyama bro.
Nenda.
Majukumu. Mimi daktari yako. Mimi mwanao majukumu. Sasa hata simu zangu kwenda chukua tu. Chukua tu kilo safi hela. Yes, simu tu.
Shida yako simu. Juu. Weka mikono juu hivi. Oh, dogo.
Simu.
Mpe simu yake kwa sababu alinisaidia jicho langu mpaka unaona hivi. Japokuwa anazingua.
Oa bro, mbona kinyonge kama hivyo?
Dogo achana nao. Pita hivi.
Mchenge babu.
Nimemaliza nao. Tena alikuwa hajui tu mimi nakuita vipi. Ameomba na samani. Tena ameomba na samani kabisa, amesema atakumsamehe, msamehe, msamehe sana.
Ndio unachokipendaga hapo tu mpenzi wangu.
Tena anasema alikuwa hakujui mimi nakuhitaji. Na ameahidi simu yako atatoa leo jioni.
Dr. Alex, bado upo tu au unataka tena nikupelekee tena? Uongo.
Hamna. Nilikuwa
Poa, sepa.
Mai, mbona sikuelewi?
na wako nayo. Tutawasiliana, nitakupigia.
Nywele hizi nakwambia unyoe, unyoe, angalia nywele zilivyozeekeana. Mbuliza tu kule.
Sasa mimi ninyoe. Mwanangu nywele ndogo ndogo na mimi nywele ndogo ndogo. Mtoto nani hapa?
Jamani, sasa ndo mbuliza kama hivi.
Sasa mke wangu mimi nataka niendelee kubaki kuwa mtoto tu kila siku. Mimi mtu mzima sasa hivi lazima nitoke mbuliza.
Ah, vipi? Safari ile ulienda jana, umefanikiwa?
Safari mimi nimeenda jana. Yaani mambo yamekuwa.
Mimi nilipofika tu yule bwana nikasema kabisa kwa mikwala ile. Ah, lazima nitamfanyia kitu kibaya.
Yule alinichukulia mimi kama vile mtoto mdogo. Mwanzo si alinikimbia jicho langu yule. Kwa hiyo akanichukulia dogo tu huyu.
Oh, kafika pale wewe si ndo majukumu. Si ndio nini, nikasema he leo sasa.
Nisikize Kingoma. Cha kufanya wewe, toa hilo kembe. Kwa sababu vitu vingi ndio nafanya na kusaidia wewe na sio mimi. Na wewe si unisaidie kutoa tu hilo kembe mkononi hapo. Sikize basi, cha kufanya wewe ukilitoa, mimi nitatumia tu kivuli chako na sitousumbua tena mwili wako. Ila mimi utaniweka niwe huru. Nielewe basi, kwani hutaki kutoa hilo kembe? Wewe nitoa japo kidogo tu. Toa basi mwana. Toa basi mwana. Kingoma, toa basi. Ah.
Na kwa maana nikamburuza kwanza, nikampeleka nikamrudisha.
Oh, majukumu. Oh, yule bwana endelee, sisi ndio pale mama.
Ah, fure na hasira naye twenzetu kwanza mwanangu.
Wala baya wako wanakuja. Sasa mimi nakuacha. Wewe hutaki kutoa hilo kembe, sasa mimi nakuachia mwenyewe.
Nitakukanda siku nakupelekea moto.
Oh, leo kiko wapi sasa? Leo kiko wapi?
Umeona leo?
Kiko wapi nataka oh, sikia kwanza.
Kiko wapi sasa? Umeona?
Wewe leo tunampiga mpaka ile.
Mpaka sema. Hapo kila siku unapigwa.
Oh, ile bana maji shamba kama wewe kwanza nakuaje nakuaje shamba kama.
Mvua kwanza ile kembe. Mvue chapu, mvue.
Oh, majukumu.
Oa.
Sisi tunamfaa shemeji yao kabisa.
Tena sana.